Na mpenzi wangu miaka 30. I'm like, what? Hi guys, welcome back to my channel. Mimi naitwa Maggeh. Kwa wewe ambaye mgeni kuangalia video yangu, ninakukaribisha sana katika channel hii.
Sana sana.
Mimi waga naongelea vitu tofauti tofauti kuhusiana na maisha na mahusiano. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kama bado hujasubscribe. Ikija kengele pia ibonyeze hiyo, inarahisisha kwamba nikiwa natuma video zangu inakuwa rahisi kukufikia wewe na pia ni rahisi wewe kuangalia. Kwa hiyo asante sana, na sasa hivi ngoja turudi katika mada yetu.
Kwa hiyo
Video iliyopita nilikuwa nimeongelea kuhusiana vitu gani vya kuvijua kabla ya kuingia katika ndoa, na mmoja kati ya subscribers wangu hapo alinifuata katika Instagram akani DM akaniambia kwamba Maggeh, naomba basi uongelee pia katika upande watu ambao wameolewa na wenyewe wanataka, yani umeolewa alafu umeingia katika ndoa alafu ulichokitegemea kumbe sicho, kwa sababu unaweza ukajua vitu vyote alafu ukaingia katika ndoa alafu unaenda pale ulichokitegemea sicho. Na vile vile nikajaribu kuongea na mmoja kati ya ma YouTuber ambaye naye anafanyaga video, nikajaribu kumpa hili wazo, akaniambia itakuwa ni nzuri kwa sababu pia itasaidia si mtu mmoja, itasaidia watu wengi ambao wataangalia video hii ambao wapo katika situation kama hiyo. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu hii video itakuwa tu sio kwa wale wanandoa, kwa wewe ambaye kijana pia bado hujaoa, bado hujaolewa, na kwa wewe ambaye unapenda kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo ukiangalia video hii hautatoka kama ulivyokuwa mara ya kwanza, hautatoka kama ulivyofikiri. Utapata kitu kingine kipya na ambacho kitakusaidia si tu katika mahusiano, bali kitakusaidia hata katika maisha yako ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo hakikisha unaangalia mpaka mwisho, na pia kama ukipenda like, na pia kama una wazo, una swali, una kitu cha kucomment, unaweza ukacomment hapo chini, na vile vile unaweza ukashare hata kwa marafiki zako na wenyewe wakapata kuona. Share Instagram, share kwenye Facebook, share kwenye Twitter, share kila sehemu. Hii video unaweza ukashare sehemu yoyote na ukawapa watu ujumbe ambao unawapenda, ungependa ujumbe huu uwafikie. Ngoja turudi katika mada yetu, jinsi ya kukabiliana na changamoto za katika ndoa. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kwamba ufahamu kwamba ndoa si rahisi, na si ndoa tu peke yake, hata maisha ya kawaida si rahisi, kwamba maisha si rahisi. Kwa hiyo kama maisha si rahisi, ndoa pia haitokuwa rahisi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba uko ndani ya ndoa, Mungu amekuweka hapo kwa makusudi yake. Ameona unawezana na huyo mtu ambaye uko naye, na ndio maana alikukutanisha na yeye huyo, na akasema kwamba wewe kama Asha na Juma mnaanza maisha pamoja, kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mmeendana. Kwa sababu kama ingekuwa sio wewe, kuna watu wengi, kuna kina Mwajuma, kuna kina Aisha, lakini akasema Asha ndo ambaye atakuwa na Juma. Kwa hiyo kama ukiona umeolewa na mtu, cha kwanza cha kukufahamu kwamba lazima ujue kwamba wewe ni chaguo ambalo Mungu amempa huyo kijana au amempa huyo msichana. Ukiona ndoa yako ina changamoto au ukiona maisha yako yana changamoto, lazima kwanza ufahamu kwamba ni kwa nini hiyo changamoto inakuja. Kwa wewe ambaye umeolewa au umeoa, nenda kwa mwenzako, ongea naye, mwambie kwani tatizo ni nini, jaribu kujua ni tatizo gani ambalo lipo. Kwa mfano labda kuna kitu ukipendi, sometimes inakuja labda wewe kitu ukipenda lakini mwenzako anakipenda. Jaribu kuexplain unakipenda hicho kitu na mwambie ni hivi na hivi, jaribu kumuelewesha.
Kwa nini
Na pia kama yeye kitu akipendi kutoka kwako, jaribu kumuuliza kueleweshe, kwa sababu ukishajua ni rahisi kujua jinsi gani ya wewe na yeye kusolve tatizo, kwa sababu matatizo yapo, lakini kama mkiwa muongei inakuwa ni shida. Kwa hiyo kuongea kuna nguvu wewe na mpenzi wako. Kwa hakikisheni mnakaa mnaongea na tatizo kuliko kuliweka kichwani au kukaa nalo bila kuongea. Mimi si mtu kushauri kwamba uliweke tu moyoni, ni bora umwambie ili aelewe. Sometimes nakuta mtu kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kwamba jua kwa nini unataka upiganie ndoa yako.
aelewe.
Unataka upiganie ndoa yako kwa nini? Kwa sababu unampenda mume wako, hiyo namba moja. Lakini je, kuna mwingine anasema mimi nataka kwa ajili ya mwanangu. Mwingine anasema mimi kwa sababu niko shule siwezi kufanya maamuzi mabaya sasa hivi kwa sababu naweza nikapoteza. Kwa hiyo jua sababu gani ambazo unazozitaka. Lakini sababu kubwa sana mimi ningeshauri kwa sababu ya kama ukiwa unampenda, fight for it, na kama labda unataka mwanao asikue bila baba, fight for it. Kwa hiyo lazima ujue tatizo ambalo unapigania ndoa yako. Unaweza kupigania ndoa yako wakati sababu ya kupigania hauijui, inaweza kuwa yeah. Kingine katika ndoa, matatizo waga yapo, na unachotakiwa uwe na subira. Subira yavuta heri, siku zote watu wanasema.
Kwa sababu gani? Kama ukiwa hauna subira unaweza tu ukaacha kitu haraka haraka, yani ukakata tamaa haraka. Kwa hiyo subira ikiwa katika mahusiano, katika ndoa, kwa sababu kuna mambo mengi mule ndani, vikombe vinagongana makabatini. Sasa wewe kama ndio uko na mtu pamoja, lazima sometime mgongane, lakini subira inatakiwa, kwa sababu subira ndo kila kitu humo ndani. Ukiwa na subira inakuwa rahisi kukupa wewe mwongozo mzuri. Tena katika hizi ndoa changa, kuna watu ambao wanaingia katika ndoa labda mwaka wa kwanza wa ndoa. Mwaka wa kwanza wa ndoa waga unakuwaga miezi 3 mpaka 6 inakuwaga mitamu, lakini pale katikati inakujaga matatizo mengi. Kwa hiyo kuna wengine unakuta labda mwaka tu wa kwanza unakuta watu wameshaachana, mwaka wa pili watu wameachana. Mimi nakushauri wewe kwamba ukitaka kufight kwa ajili ya penzi lako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya familia yako, subiria mpaka miaka 3. Fight it for 3 years. Unatakiwa ufight, yani try to make it better, try to do everything that you can. Msiachane chini ya miaka 3, kwa sababu miaka 3 si mingi sana. Kwa ukiwa mtu wa subira, miaka 3 ni perfect kabisa kujua kwamba mimi huyu mtu hawezi kubadilika katika tabia hii. Lakini kwa mwaka mmoja, miaka 2 inaweza ikawa si vizuri, kwa sababu anahitaji muda. Anahitaji muda mpaka abadilike, kama ni mpenzi wako au mke wako au ni mume wako. Kwa hiyo inahitajika pia muda. Hata pia katika biashara ni vile vile kwamba biashara kama umeianza mwanzoni inakuwa ngumu, lakini iache ikue, iendelee kukua. Baada ya muda fulani unakuta biashara ishajulikana, ishakuwa kubwa. Lakini kama ungeacha mwanzo isingekuwa kama hivyo ilivyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba hii tip unaichukua hata pia katika maisha ya kila siku. Na wakati mwingine katika ndoa au mahusiano unakuta mambo hayaendi. Unakuta labda wewe, yani unaona kabisa mimi jamani, mimi napotea hapa, yani sijui kitu chochote, yani naona yani narudi nyuma, siwezi kuendelea, naona mambo yangu hayaendi kwa sababu ya mpenzi wangu au kwa sababu ya mahusiano yangu, siwezi kufanya vitu vingi, labda nimewekewa vizuizi vingi, nisifanye hivi, nisifanye hivi. Mimi hapo nachokushauri kwamba kuwa na good vibe, yani kumbuka vitu vizuri ambavyo it's fine, yani kwa sababu inakuwa ni ngumu sometime, yeah, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta unafikiria vitu vingi, labda mimi sasa hivi ndo basi hivi na nini, lakini ukikumbuka vitu vizuri ambavyo unavyovipenda inakuwa rahisi kwamba wewe usife moyo haraka. Ni vizuri kwamba vile vitu vizuri vitakukeep kwamba wewe you keep going and you keep going and you keep going. Lakini kama ukiwa unakumbuka memory mbaya inakuwa highlight mara nzuri. Kwa hiyo kuwa na good vibes katika relationship yako ni kitu kizuri sana sana. Kitu kingine ambacho ningekushauri kwamba ukiwa unataka kutengeneza penzi lako liwe zuri, hata kama mkiwa mna mafarakano kidogo, hakikisheni kwamba mnakuwa mna baada ya wiki, kwa wale ambao wenye pesa, every week unatoka mara moja unaenda na mpenzi wako nje. Kama mna watoto mnamwacha hata babysitter. Kama nyinyi ambao mko na wazazi nyumbani, mnakuwa mnamuita mama, basi kaa na watoto wangu leo usiku natoka na baby. Unakuwa unatoka naye, mnaenda movie, mnaenda sehemu mnakunywa kidogo, mnaweza mkanywa hata soda sehemu, yani mnaenda mnakula dinner pamoja. Yani mnakuwa mna quality time wewe na mpenzi wako, kwa sababu ile nayo inakuwa nzuri, kwa sababu unakuta ana relax, una relax na yeye pia ana relax. Ni rahisi kusema kilicho moyoni mwake, ni rahisi pia ku understand. Unajua kama uko, unajua ile sehemu zile ya kutulia, yani unakula chakula, mziki mdogo, hata akili inakuwa inashuka, yani zile kama ndo uko na stress ya maisha inakuwa inapungua kidogo, yani inakuwa kwa haina stress sana. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivyo mara chache chache, si sana, hata mara 2 kwa mwezi, au kama wewe unaona mifuko haiko vizuri kutoka toka, hata mara moja kwa mwezi unaweza kufanya hiyo. Hiyo inasaidia sana kwamba ku relax your mind na mind ya mpenzi wako, na pia kuwa hata na focus katika vitu vingine vipya kuliko tu kwamba kila siku na watoto. Unajua watoto stress sometimes. Mtoto analia analia analia. Kwa baba akienda kazini akirudi mtoto analia. Alali vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni stress unajua. Lakini kama akijua kwamba sasa dai nitatoka na mpenzi wangu Jumamosi naenda naye kutembea, kwa inakuwa kidogo ina relax. Masaa matatu manne yale ya kurelax bila watoto, na nyinyi mnahitaji, kwa sababu ndoa si rahisi. Kwa watoto, ukiplus na watoto inakuwa si rahisi sana. Kwa hiyo ukiwa una muda wa quality time na mpenzi wako inasaidia sana. Kitu kingine hasa katika yale mambo yetu yale ya usiku, kama mpenzi wako hajisikii vizuri, nawe kama mwanamke lazima umtegetege kidogo.
Mambo yaende. Jaribu hata kama ukiwa unajua sometime ukiwa hauko happy ni si rahisi kuwa na zile hisia ambazo unatakiwa uwe nazo kama kawaida. Kwa hiyo jitahidi kupigania penzi lako. Kama hivi una hasira unasema okay, I need to fight for my nampenda huyu mtoto au nampenda mume wangu, nataka ni au nampenda, yani nataka ni fight kwa ajili yake. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ongeza kidogo spice. Kama mlikuwa mnafanya mara moja kwa wiki, mara mbili kwa wiki, ongeza kidogo. So it's like that. So just ongeza kidogo spice katika ile. Mimi napendaga sana kuongea na watu ambao wameolewa. Nakuta special huku kama mimi ni ambaye niko Ujerumani, kuna wazee wengine wameolewa, kuna familia nyingine za wazee wazee, unakuta labda anakuambia mimi sasa hivi na mpenzi wangu miaka 30. I'm like what? Miaka 30, okay. So pale pale ndo naanza kuuliza maswali. Kwa hiyo nimejaribu kuuliza na ndivyo walivyoniambia kwamba subira, msome mtu, kuongea na kila kitu, yani kuongea spicy, tokeni kidogo mkarelax, watoto ni stress, kwa jaribuni kuwa na ile good vibe all the time, na hata kama ukiwa umehuzunika, kumbuka zile good time ambayo ulikuwa nayo, kumbuka wakati mzuri ambao ulikuwa naye. Kwa ule wakati mzuri ni rahisi kupiga ule wakati mbaya, kwamba wakati mbaya ukarudi chini alafu ukabaki wewe kama wewe.
Kwa hiyo
Asante sana kwa kuangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho. Kama umeipenda like, na kama una swali, kama una kitu cha kuchangia, comment hapo chini, watu watakuja kusoma, watajua jinsi gani ya kuangalia. Na kama bado haukuangalia video yangu ya mwisho, hakikisha unaangalia hapo juu, na yeah, ndo kama hivyo. Na vile vile share kama unataka message hii ifike kwa rafiki yako, share na rafiki yako, share kwenye Facebook yako, share kwenye Instagram yako. Mimi nitafurahi kwamba nione kwamba umeshare na ukanitag pale. Kwa asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho guys, I love you so much. So bye.